Basi niwakaribishe kwenye kipindi cha leo. Nadhani tusichelewe sana kwa sababu tuna vitu vizuri vingi, watu watakuwa wana join na presenter wetu ni mahiri, kwa hiyo akiona kwamba watu wanaendelea kuja, kuna wakati atarudi nyuma kidogo na kwenda mbele, na nadhani hiyo haitakuwa. Kwa hiyo kwa kuanza tu nimkaribishe pia mwenyekiti wetu kuna ambaye amekuja ATAPE Taifa. Nimeona tu ATAPE Taifa, sijui atakuwa nani tafadhali. Mwenye simu ATAPE Taifa, ningetaka kukutambua.
Huyu ni Machaina Mama Bina, endelea endelea.
Mr. China, nikishaona ATAPE Taifa hapo napiga saluti. Na mwenyekiti wangu wa ECT ameshaingia, Eldan Tahondi. Ningeomba kwamba Eldan Tahondi utuanzishie kwa ombi kukaribisha watu kwenye zone ya kwetu, au uko mahali ambapo pana mashaka. Eldan Tahondi,
Hello?
unaweza kutuombea ombi la kwanza, au uko mahali ambapo si rafiki?
Okay. Basi hapo unanisikia mama?
Okay. Ninakusikia vizuri kabisa.
Haya basi tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema wako na ulinzi. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema kwetu kuanzia asubuhi mpaka masaa haya. Asante pia kwamba imekupendeza tuweze kukutana katika kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza kwa pamoja, lakini unamtumia kiongozi wetu, naomba ukamwezeshe katika maandalizi na mipango yote. Lakini Bwana, tunaomba ukasimamie kipindi cha leo, wabariki ambao wameshajiunga na wabariki na wengine ambao watajiunga pamoja nasi. Kikubwa tunaomba uwepo wako usipungue kwetu na kwa mwasilishaji wa leo, na mwisho wa yote mambo yatakapoenda vizuri, sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe. Asante Bwana kwamba utadumu kuwa nasi kila hatua na katika yote, kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Ubarikiwe,
Amen.
ubarikiwe sana mwenyekiti. Jioni ya leo nina furaha kuwakaribisha katika kipindi cha Nguvu ya Maarifa, na leo tuna mtu mzito kabisa kutoka kwenye level ya taifa, ATAPE Taifa, ambaye yeye ni makamu mwenyekiti Uwekezaji Taifa, Mr. Wilson Jackson. Ni kiongozi mahiri kabisa, wanatukusanya kwenye vikao na yuko na uweledi wa juu. Vikao vyake hakuna kusinzia, hakuna kuchelewa, hakuna kutofanya kazi yako. Kwa hiyo nafurahi sana kumkaribisha. Ninaona pia kuna wenzetu ambao huwa tunakuwa kwenye kamiti pamoja. Mwenyekiti Wilson, ukiwaona humu kama Machaina na nani, unaweza ukawataja ili mimi nisije nikafanya makosa. Niombe tu msamaha kwamba nakupa kazi, sipaswi kudelegate kazi kwako, lakini kwa sababu simu sizielewi vizuri naweza ni skip mtu hapa. Machaina nimeshamrecognize yuko hapo, lakini wengine wanaweza kuwa wapo pia. Lakini watu ambao wamewahi wote ninawakaribisha. Huyu mwenyekiti wetu yeye yuko Kahama Nyahanga, na hiyo ni Gold Belt kule mahali ambapo dhahabu yote inapatikana. Ile Kahama Net Event, yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa task force. Kwa hiyo sio mtu mdogo, ni mtu mwenye uwezo mkubwa, ndio maana hata alipewa shughuli ile, na naona kwamba mliona wote kwamba Mungu alibariki ikafanikiwa. Sasa tuna tukio kubwa kubwa sana la uwekezaji ambao tunataka tukusanyike wote kule Dodoma, tuionyeshe dunia kwamba ATAPE ina wajasiriamali. Mimi nimkaribishe tu Mr. William Jackson, nisije nikaharibu mambo, yeye anajua kuielezea vizuri, na baada ya hapo tutauliza maswali na tutaeleweshwa vizuri, na najua hakuna ambaye atabaki kufika pale Dodoma. Karibu sana Mr. William Jackson. Karibu mwenyekiti.
Na Mabina, asante sana, Mungu akubariki sana. Sijui unanisikia?
Ninakusikia vizuri kabisa.
Basi na imani kwa uwakilishi wako, kama unanisikia vizuri, hata mimi basi na imani na wengine wananisikia vizuri. Kwanza kabisa kabla sijaenda mbali, sijasema chochote, napenda kutoa shukrani zangu kubwa za dhati kwa wanachama wote wa ACT na washiriki wote wa ACT kwa nafasi hii kubwa walionipa ya siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuongea na kueleza taswira na ya chama katika idara ya uwekezaji. Nasema asante na Mungu awabariki sana. Lakini pia bila kumwacha mwenyekiti wangu Elder Advocate Agnes Mtahondi akisaidiwa na makamu wake wa uwekezaji Mama Dina Bima. Ni kweli ni watu weredi, ni watu ambao wanakipenda chama, lakini pia wanawiwa kufanya kazi usiku na mchana. Na hata mama yangu Bina huwa muda mwingine nikimwangalia naona kama tunamuumiza, lakini ni mama ambaye unaweza ukamtuma na akakimbia. Kwa hiyo huwa kwa kweli nabarikiwa, hata tu akiniambia leo mwanangu naumwa nimechoka, ninamuelewa. Kwa kweli abarikiwe sana mama huyu, na maua yake lazima tuyaseme angali yu hai. Lakini pia naendelea kushukuru hata viongozi wa kanisa letu, walezi wetu, wachungaji, wanatupatia nafasi hii ya kuwa tunakuwa na vyanzo vizuri vya kuweza kukutana hivi na kuturuhusu kuweza kujadili mambo ya kichama, mambo ya kulitegemeza kanisa. Kwa ukweli ninasema mbarikiwe sana kwa wote. Basi na pia naomba nitoe shukrani zangu pia kwa mwenyekiti wetu wa taifa Onesmus Nyaruba. Ni mwenyekiti ambaye anatupatia nafasi ya kuweza kuhusika kwenye nyanja zetu, kwenye sekta zetu kwa ubora na kwa ufanisi, bila kutuvuruga, bila kufanya nini. Kwa ukweli Mungu ambariki sana, aendelee kukipeleka chama hiki kwa hali hii ambavyo tunakwenda, na hayo yote atajitwalia taji katika uzima wa milele. Baada ya kushukuru hao na wengine ndugu zangu wote mlioweza kuwahi kwa kipindi namna hii, mmeheshimu, mmeacha majukumu yenu mbalimbali makubwa, lakini mmeheshimu kuingia kwa wakati ili tuweze kubadilishana mawili matatu na kujua nini kinaendelea. Wote ninawakaribisha sana. Kabla sijaenda kwenye mada kuu yetu ambayo leo tulikuwa tunaenda kujikita katika nguvu ya maarifa, lakini katika fursa na matarajio. Ningependa nitoe hii dondoo au hizi dondoo mapema sana, japokuwa labda mwisho kutapatikana nafasi tena nikaweza kuzirudia, lakini nizitoe mapema sana kabla ya mambo haijachemka, nizitoe ili wajumbe wote wapate kitu. Wale ambao hawajapata kitu wanaweza nikawapa nafasi katikati wakauliza, na wale ambao wanafahamu wanaweza wakaenda wakawa chumvi kwa wengine wote watakaoingia kwa kipindi hiki kizuri. Dondoo ya kwanza, ninapenda nitangaze rasmi kwa hii nafasi niliyoipata katika platform ya ACT. Napenda kusema kwamba kutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa ambalo litakuwa ni kongamano la wafanyabiashara, wawekezaji na wajasiriamali litakalofanyika katika viwanja vya vijana Dodoma, mwezi wa 10 kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19. Hili ni kongamano ambalo litakuwa ni kubwa na tunataraji kwa wingi wenu huu jinsi mlivyoitikia hata kuja kwenye Nguvu ya Maarifa, ili muweze kufahamu kwamba tuna wajibu na kujiandaa katika kwenda kwenye kongamano hilo. Lakini dondoo ya pili katika kutangaza hilo, kutakuwa na ufunguzi mkubwa ambao tunatarajia uwepo ambao utafanyika siku ya tarehe 16 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, ambayo tunategemea Profesa Mkumbo, waziri mwenye dhamana yake wa uwekezaji atakuja kufungua maonyesho yetu na kongamano letu. Kwa hiyo mimi kwa sehemu ama nyingine ninaliona kwamba ni tukio kubwa, maana uzuri alikiri kwa wale mliokuwepo Mbeya kwenye retreat, alikiri na kusema kwamba mimi ni nani nisiweze kukubali ombi hilo. Kwa hiyo taratibu zingine zinaendelea kufanyika za protokali ili aweze kupata barua na vitu vingine, lakini tunategemea siku hiyo kutakuwa na ukaguzi wa kuangalia washa zetu zinavyoendelea katika mafundisho, lakini atapita kwenye mabanda, lakini bado tutampa nafasi na fursa ya kupita kwenye kituo chetu cha mvuto ambacho ni Center of Influence. Hiyo ni dondoo ya pili. Dondoo ya tatu, labda tu niweze kwa wale ambao hawajapata Kutakuwa na kongamano ambalo litagusa kwa undani kwa topics mbalimbali ambazo kwa fursa ya kongamano na maana ya kongamano nataka nitofautishe, si kama vile tunavyofahamu retreat. Tunapokwenda retreat kule kuna retreat na kuna tours, kuna kupitia vikao, kuna chaguzi, kuna vitu vingi. Lakini tunaposema kongamano ni kwamba tunaenda kujifunza mambo muhimu kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu, na fursa kubwa na muda mwingi utatumika kujifunza mada mbalimbali. Zitakuwepo mada namba 1, kutakuwepo na mada ya kutambua fursa mbalimbali na masoko ndani na nje ya nchi, ndio mada ambazo zitafundishwa. Lakini pia kutakuwepo na mada za kilimo biashara za muda mfupi, kilimo biashara kwa muda mfupi, na ndani ya mada zingine zitakazoendelea kuwepo, jinsi ya kuanzisha viwanda kwa mashine za bei ndogo na space ndogo, yani eneo dogo au vyumba vidogo viwanda. Lakini pia kutakuwepo na ufugaji wa kibiashara. Tumekuwa tukifuga kwa lengo la kwamba tuonekane tuna mifugo, lakini sasa tunaenda kujifunza na kukazia na kuangalia, maana siku hadi siku teknolojia inabadilika, mambo yanabadilika. Mtu anaweza akasema kwamba mbona walitufundisha hata mwaka jana ufugaji? Hapana, ufugaji wa mwaka jana ni tofauti na ufugaji wa mwaka huu. Sasa ndio maana ukaitwa ufugaji wa biashara. Lakini pia tutaweza kujifunza jinsi ya kupandisha uchumi kwa mtaji mdogo. Nilikuwa naangalia mtu mmoja anasema mimi na 100,000 tu, lakini ni fursa sasa ya kuja kujifunza jinsi gani tutaweza kupandisha mtaji wa laki, kuulinda na kuhakikisha usiporomoke, tukaupandisha. Hiyo ni mada ambazo zitakuwepo pale, lakini pia ni kutakuwepo na mada ambayo itazungumzia kujenga mtandao wa kibiashara ndani na nje ya nchi. Mtandao huu unajengwa vipi? Lakini kwa sababu tutakuwa ndani ya washa utafundishwa, lakini tutafundishwa biashara za kifedha na jinsi ya kununua hisa na jinsi ya na kupata faida za hisa, kwamba kwa nini watu wananunua hisa na kwa nini watu wengine Wahindi wako Tanzania wanakaa kwenye magorofa, na pamoja na kukaa kwenye magorofa wanakula vizuri na wanaendelea kuishi, lakini wewe unayekaa kwenye nyumba ya nyasi na nchi ni ya kwako, hujui haya mambo, na wanaofaidi ni wengine, lakini wewe upo na unaendelea kutabika. Hizo ni mada mbalimbali ambazo nimeweza kuzigusa ambazo zitakuwepo na wawasilishaji wetu. Mtakapoingia kwenye grupu letu kuanzia mwezi wa 8 mwishoni, tutatoa majina ya wawasilishaji wetu wa mada. Kuna maprofesa, kuna watu wazoefu, kuna watu ambao ni wamehusika katika maisha yao kufanya kazi hizi, waweze kutufundisha tukapate shuhuda na kuweza kubadilika. Lakini kati ya dondoo namba 4 ambayo inafuata ni dondoo ya jinsi ya kushiriki kongamano hili. Kuna watu wengine hawajajua, baadhi wamejua, lakini kuna baadhi hawajajua jinsi ya kushiriki kongamano hili, na wanauliza kwamba sasa mbona maelezo mengine hayaonekani? Lakini sasa nataka niwafumbue kama kuna vitu kwenye magrupu yenu huko ya kanda na ya nchi ambayo watu mmejiunga. Kuna fomu kwanza, namba 1, kuna washiriki wa kongamano ambao ni washiriki wa kuja kujifunza. Ni mtu ameamka anasema mimi nataka nikajifunze kwenye hili kongamano, nijue ni nini, nikabadilishe maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Kiingilio ni shilingi 50,000 kwa mtu, lakini pia kuna fomu ambazo ni digitali ambazo ziko kwenye grupu ambazo unaweza ukajaza details zako na account iko hapo, na ukajaza na ukatuma na kopi ukatuma, na tayari ukawa umeingia kati ya wasajiliwa kusajiliwa ambao watashiriki katika kongamano hilo. Lakini pia kuna fomu ambayo ni hard copy.
Kidogo.
Naam Bina, nimesikia unaongea.
Wilson umepotea kidogo pia.
Oh, nimepotea hapo vipi? Hapo nasikika?
Unasikika bosi, tuendelee.
Asante. Basi nilikuwa katika dondoo ya 4 ambayo ni jinsi ya kushiriki. Nikawa naelezea kuna fomu ya digital, lakini pia kuna fomu ambayo ni hard copy utatoa, iko pale, tunatuma, unatoa, unajaza details zako na Unaiskani, unairudisha ili tusajili watu ambao watashiriki katika kongamano. Kiingilio ni shilingi 50,000 kwa wale wanaoshiriki wa kongamano wanaotaka kujifunza ni 50,000, na akaunti iko kwenye tangazo letu pale chini. Hata kwenye fomu pia kuna akaunti. Kwa hiyo angalia akaunti ya taifa, ukimaliza kulipia toa risiti yake, weka kwenye grupu lako ulilopo.
Au ni
Lakini katika kusajili kuna ushiriki wa maonyesho wa mabanda ya nje. Hii ushiriki wa maonyesho huu ni kwamba kuna wale washiriki wa banda ya maonyesho, kuna meza, kiti pamoja na t-shirt. Huyu mtu atalipa shilingi 50,000, na hii inaweza kumpatia meza ambayo ni robo tent, ambayo atakaa, atakuwa na meza na kiti, lakini atapata na t-shirt ya kongamano. Lakini pia kuna nafasi ya nusu tenti. Nusu tenti huyu mtu atalipa shilingi 250,000, ambaye atakuwa ni kama ni tenti moja linagawanywa mara mbili, atalipa shilingi 250,000, lakini pia atapata kiti, atapata meza na atapata t-shirt na atapata tangazo wakati wa maonyesho yakiendelea, na kwenye vipaza sauti ambavyo vitakuwa vikiendelea kwenye matangazo pamoja na kwenye uwanja. Lakini pia kuna tenti, nusu tenti ambaye tenti zima ambaye atalipa shilingi 500,000 kwa tenti zima, ambaye atapata viti viwili, atapata meza, atapata t-shirt na atapata nafasi ya matangazo baadhi ya eneo la maonyesho. Lakini pia kuna nafasi ya tenti zima lakini kwa shilingi 1,000,000, ambaye huyu mtu atatoa 1,000,000, atapata viti viwili, atapata meza, atapata matangazo, pia atapata t-shirt. Na pia kutakuwa na wale watoa huduma. Nikisema watoa huduma ni kwamba wale wa chakula, labda ametengeneza ameweka mle kaoshi, watu wanaosha magari yao wanapofika kwenye maonyesho. Watoa huduma wa aina hiyo, chakula, vinywaji na nini, watalipia eneo shilingi 100,000. Lakini pia kuna wale wanaohitaji eneo la wazi, yani eneo la wazi ambalo anakuja na hema lake na vitu vifaa vyake kwa log zake, tunampatia eneo, anapachika yeye anavyofanya na mabango yake anavyotaka kwa shilingi 100,000. Lakini kuna eneo ambalo tutatoa la wazi kwa watu wale wenye hobi za kuchezesha watoto na kuchanga, na watoto wanalipia michezo hiyo, na lenyewe eneo hilo tutatoa kwa shilingi 100,000. Lakini pia kuna wale wanaoweka zoo, wana network, tunaliangalia hili bado tunaliangalia, halijawa na majibu sahihi, lakini kama tutapata mtu ataleta zoo ni sawa, lakini tukikosa mtu akuleta zoo, tunaweza tukafikiria sisi kama chama, kama waandaaji, tukaleta zoo ambayo itakuwa ni sehemu ya kitega uchumi, maana ya baadhi ya watu kwenda kuangalia na watalipia fedha. Lakini kama ni mtu tu amekuja na akasema mimi naomba nafasi hiyo, gharama yake ni shilingi 100,000. Kwa hiyo kati ya dondoo za kwanza za kushiriki kongamano hilo nimeeleza kwa kufafanua hapo, lakini ninaenda dondoo ya mwisho ambayo kuna concept note ambayo ni booklet ya udhamini, ambayo sasa ndani yake kwa makampuni makubwa, makampuni au mashirika au sekta fulani wameweza kutudhamini, maana tunahitaji kudhaminiwa ili kongamano hili liweze kufana zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi tumewaandikia barua kuwaomba, lakini pia hata nyinyi mlioingia humu ndani ya hiki kikao leo katika presentation hii ya leo, kama utatamani kwamba mimi nataka nichukue niwe kama mdhamini wenu, tunakukaribisha na ukasema. Lakini package hizi zimegawanyika namna nne. Kuna package ya platinum. Package ya platinum labda baadaye nitatupia hiyo concept note ili muweze kusoma, nisichukue muda mwingi kuielezea. Lakini kuna package ya platinum ambayo ni milioni 5, lakini pia kuna diamond ambayo ina milioni 3, lakini pia kuna gold ina milioni 2 na silver ina milioni 1. Kati ya hizi package utachagua, yani utapewa vitu kulingana na package uliyochagua. Kuna package ambazo zinaingia mpaka kwenye matangazo ya TV na redio, tunakutangaza kama mdhamini wetu na mfadhili wetu wa kongamano hili. Kwa hiyo unaweza ukawa na nafasi nzuri ya kuingia mapema na bado Kuendelea kukutangaza kwenye matangazo yetu ya TV ambayo yataendelea kuanzia huu mwezi sasa wa 8 mpaka wa 9 kwenye TV hizi TBC, Hope Channel, ITV. Tutatangaza muda mwingi, na kama wewe umeshiriki katika kutuwezesha na kutufanikisha, kuna watu wengi wame accept, bado tunasubiri tu michango yao, lakini tutaanza nao. Kwa hiyo nawakaribisheni wote ambao na ninyi mna nia ya kutudhamini ili wakati tunaanza matangazo yetu nanyi pia mwepo. Lakini kati ya hiyo hiyo dondoo nina kwamba tunategemea kuwa na washiriki wengi especially kutoka katika chama cha ATAPE ambao ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo kila kona ya Tanzania, kila mwenyekiti wa kanda ana mwashowasho mkubwa wa kuleta watu wake, haijalishi ni wafanyabiashara, labda wengine ni washiriki au wakuu waratibu wa ATAPE kwenye makanisa, ili tutakapofika watu wajifunze wakabadilishe kanisa letu na mfumo wetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea kuwa na washiriki 1000, lakini pia tunategemea kuwa na viewers 10,000 kwenye TV, kwenye radio ambao watakuwa wakitufuatilia siku hadi siku, maana tutakapoanza maonyesho yetu ni kwamba tutakuwa live kwa baadhi ya TV ambayo watakuwa wakiendelea kutufuatilia. Kwa hiyo wewe ambaye unafikiria kwamba labda itakuwa ni watu wachache tu au 1000, no, tunataka tuifikie Tanzania kwa mabadiliko ya kujua Waadventista wako katika level gani. Lakini pia tunategemea kuwa na watakaoingia kwenye maonyesho hayo ni 200 ambao wanapishana siku hadi siku kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, ndivyo tunategemea. Na watapatikanaje? Ni kwamba tutapitisha pia hii mtaani, lakini pia tutakuwa na viburudisho ambavyo vitawavutia kuja watu kwa ajili ya kuangalia nini tunafanya na nini kipo katika uwanja wetu wa maonyesho. Kwa hiyo sehemu A ya utambulizi wangu, nimependa kuzungumza hiyo dondoo bado mapema, watu kabla hawajachoka na kabla sijaenda kwenye mada. Ninaomba nipate break ya dakika 3. Kama kutakuwa na swali, nisije nikampeleka mtu sehemu nyingine na yeye alitamani kujua sehemu nyingine. Mwenyekiti wangu Mama Bina, naomba unipe break ya dakika 2. Kama kuna mtu ana swali au kuna kitu nimepereza, basi mtu anaweza akaongezea pia, maana najua kuna wajumbe wa kamati wako humu ndani wa kamati ya maandalizi ya kongamano hili ambalo tunategemea litakuwa la kimataifa. Asante Mama Bina, karibu kwa wasilisho la kwanza.
Sawa kabisa, asante sana. Naona imewakilishwa vizuri na madondoo yametolewa, summary imetolewa, na kama kuna mtu mwenye swali lolote kati ya haya madondoo, naomba either washa tu mic yako ni kuone, ni kuruhusu, au kama utanyosha mkono nitakuona. Swali, maboresho, wazo kabla halijapotea. Labda wakati watu wanafikiri tu, kuna kitu kimenifurahisha hapo mwenyekiti.
Ndiyo, karibu.
Yeah, nyosheni tu mkono ili mnisimamishe kuongea, nitaona mkono utakaonyooka au washa mic na mimi nitanyamaza. Nilikuwa naangalia kwenye madondoo tulionayo hapa kwamba kwanza siku iliyochaguliwa hapo kuna Nyerere Day, unajua. So kuna wengine wanasema sasa wiki nzima mtu utakosaje kazini? Lakini tarehe 14 hapo Oktoba ni Nyerere Day. Kwa hiyo wewe kumbuka tu ile wiki yenye Nyerere Day ndio wiki ambayo tunakuwa na hilo kongamano kuu. Lakini kuhusisha pia serikali, unajua inavutia watu. Kwa hiyo hapa mwenyekiti, nitaomba baadaye utuambie kwamba je, unaweza kualika wenzetu wafanyabiashara na mainvestors wengine ambao sio Waadventista wa Sabato, sababu hapa naona hata anayekuja naye ni mtu wa kiserikali. Hilo nalo nadhani utalitilia mkazo mahali, na kama ni hivyo sasa hivi wanaambiwaje, kuna grupu gani ambalo tunaweza kuwaalika? Lakini nikaangalia kwenye zile presentations zimenivutia kusema kweli, ni kitu tofauti. Na mmoja tu nitakatoa mfano ni ile kufanya viwanda vidogo vidogo kwa vimashine vidogo. Kuna mwenye swali nione mkono, la sivyo nimwachie mwenyekiti aendelee. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu kwamba kuna mwaka ambao nilipata kama mashine kwa Wachina, mashine kadogo tu kana juisi yangu ya Rosella ninavyochemsha naingiza kwenye kile mashine inafunga, kunakuwa na cover inafunga, inakuwa kama zile juisi za nani yule anaitwa soya or something. Kwa hiyo nikapata katenda kwenye basi ambalo lilikuwa linakwenda Morogoro, nikawa naziweka kwenye container fulani, alafu nawapelekea Kwenye basi wanaotaka juisi nzuri wananunua. Nikafanya contract na huyu mama alikuwa na basi ambayo ilikuwa inaenda Morogoro. Nilikuwa nafanyia tu hapa jikoni kwangu hapa. Kwa kweli tutakwenda kujifunza mambo mengi. Nisimalize utamu mwenyekiti, sijaona swali. Kuna swali jamani, mkono? Aha. Dondoo zitarudiwa tena kama alivyosema, nadhani wanakupata vizuri. Kwa hiyo kwa nini tusiendelee, ili tukifika mwisho nadhani maswali yatakuwa mengi zaidi na mawazo.
Okay, asante sana Mama Bina. Labda nizungumze tu kwa pointi moja ambayo umezungumza hapo kwenye zile dondoo za uwekezaji za viwanda vidogo vyenye nafasi ndogo. Unajua sisi wenyewe ndio tunaojishusha na sasa tunaenda kubadilika, maana tunajiita kwenye kongamano ili tukafundishane, tukaende kuyaishi maisha hayo na hiyo changes. Kwa nini? Wewe umekuwa na kiwanda kidogo unatengeneza juisi, lakini tu hofu ndio ilikuondoa barabarani au mambo yalikuzidi, ukaona sasa mimi natengeneza, lakini kumbe chumba kimoja kinaweza kikawa ni kiwanda cha kutengeneza juisi, ukawa na package, ukawa na packing, unapaki na watu wanatoa mzigo wanaenda kuuza. Mfano, kuna mama mmoja alianza Kahama. Yule mama alianza na madumu yale ya lita 19, yale ya lita ni 19, 15 ya maji ya kunywa. Anatengeneza kwenye kakiwa na mashine, anapaki zile chupa. Kwa siku alikuwa anatoa chupa 10, anapaki kwenye gari yake, anapeleka kwenda kuuza. Leo yule mama amebadilika. Baada ya kuanza kwa hatua hiyo, ameendelea akifanya na biashara, ana faida anapata, ameenda matokeo yake akajitoa, akaweka lebo na lebo tayari ikasimama. Sasa hivi amekuwa anaanza kushindana na watu wa Uhai, wanaleta maji hapa, naye anatoa gari zake ndani kwenye geti ambalo watu wanaishi, na yeye ana chumba kimoja. Kwa hiyo hiyo yote inawezekana. Basi labda nisifanye hiyo ikawa ni sehemu ya mada. Kwanza ilikuwa ninamsupport mama kwa kuzungumza habari ya viwanda vidogo. Kuna mifano mingi sana ya viwanda vidogo, sema hatutaki kufikia mwisho sasa tukaonekana sisi wakina nani. Lakini pia mama amezungumza kwamba je, tunawezaje sasa kama ni sisi tu Waadventista au ni huu wigo huko mpaka na watu ambao sio Waadventista Sabato. Katika maonyesho haya tunayoendea na tunataka tuinteract wasio Waadventista wa Sabato na sisi tulio Waadventista wa Sabato tunafanya biashara, maana maisha tunayoishi katika jamii tunaishi maisha mamoja. Hatuishi maisha kwamba hiki kijiji ni cha Waadventista wa Sabato au mji wa Dar es Salaam ni wa Sabato. Ni mji ambao tunaishi na watu na watu wananunua bidhaa zao na sisi tunanunua kwao. Kwa hiyo kwenye kongamano hili ndio maana tulianzisha grupu la maandalizi, tukaweka mpaka na lingi ya watu kuingia, tukimaanisha waingie wowote hata kama ni wa kimataifa. Tukifika huku ndani tutawapa utaratibu wetu na masharti yetu kwamba jamani, mmeingia huku ndani mmekubali, lakini sisi hatuhitaji biashara ya pombe, sisi hatuhitaji biashara ya kileo cha aina yoyote, na wala sisi hatuhitaji kufanya disco wala muziki katika maonyesho yetu. Kwa hiyo utaratibu tumeshakwisha kuwapa, na naona hata utulivu kwenye grupu, hakuna mtu anaweza akatupia mambo ya muziki, ni kwa sababu ameshajua msimamo wetu ni wa aina gani. Kwa hiyo ninawakaribisha wote, kama una mtu sio Mwadventista, mtupie matangazo yetu ashiriki, na hata kama ana bidhaa alete, ili tuone na sisi tuige kama Waadventista tufanye. Kwa nini? Pesa ni za kwetu, na Bwana amesema mali na vitu vyote ni vyetu, vya kwake. Sasa iweje sisi tuogope vibaki kwa watu wengine? Sisi tunataraji na sisi tuwe hao ambao wana vitu vingi. Baada ya kuongeza kwa Mama Bina alipo pick point hizo, na sasa naomba mniruhusu niendelee kwa kugusa sasa nguvu ya maarifa na kwa nini mwenyekiti aliponikaribisha akaniweka katika nguvu ya maarifa ambayo ni kipindi maalum kinaitwa hivyo, lakini juu akaniwekea kamada nyongeza kwamba fursa na matarajio. Kwa hiyo nikisema nguvu ya maarifa, ukitafuta tafasiri nzuri ya nguvu ya maarifa ni labda tutoe mfano mmoja. Tafasiri nzuri ni kwamba mtu aliye na elimu yoyote, yani kama wewe ni fundi mwashi, wewe ni fundi carpenter, wewe umesoma, una degree, una masters ya udokta, yani ni mtu yoyote mwenye elimu na jambo lolote ambayo anayoweza kudhibiti maisha yake na kujitunza kwa kutumia huo ujuzi wake. Hiyo ndio nguvu ya maarifa. Yani maarifa yako yanafanya wewe uweze kuishi.
kwa ajili ya ile elimu yako. Unafanya, unapata fedha, unajiparisha, unakula. Hiyo ndio nguvu ya maarifa. Sasa haya maarifa yanaenda wapi? Haya maarifa sasa ili yaweze kuexpand, yani yatanuke yaende na kufikia kuonekana matunda ya nguvu ya maarifa. Sasa ndio narudi kwenye mada yetu ya leo, tumeweza kusema kwamba ni fursa na matarajio. Sasa nikitaka kugusa fursa, ninaangalia sasa fursa iko ndani ya nguvu ya maarifa, na tumegundua ndani ya nguvu ya maarifa ni uwezo fulani au elimu fulani ambayo inamfanya mtu anaishi kwa sababu ya ile maarifa yake. Lakini sasa haya maarifa yake ana expand vipi, anayatanua vipi mpaka sasa yanaenda kumzalia? Ndipo hapo unasikia kuna pointi ndani yake inaingia ya kuwa na fursa. Na ukishashika ile fursa tayari sasa unaenda kutaka kuona matarajio ya fursa. Hizo fursa umeziona, lakini matarajio yake na matokeo ya fursa ni yapi sasa? Kwa hiyo tunajiona tuko kwenye kipindi ambacho kinatuelekeza halisi. Kwa hiyo nikisema fursa ni kitu labda nichambue tu dondoo, nisitake maana dondoo kujieleza kwa fursa kutatokana na dondoo ambazo nitazigusa kwamba hivi dondoo, fursa hii ni nini? Fursa ni sehemu ambayo unapokabiliana, yani unapokumbana na changamoto, ndio sehemu ya fursa. Yani changamoto ambazo lugha nzuri sasa, changamoto ambazo zinakutokea katika maisha yako ya utaalamu wako fulani, hiyo ndio fursa ya kufanya. Na hiyo ndio fursa namba moja, kwamba nilikutana na changamoto. Mimi ni tuchukulie, mimi natengeneza juice, nikagundua fursa eneo letu hakuna mtengeneza juice, lakini au nikagundua eneo letu lina watengeneza juice wengi. Hiyo ni fursa namba moja. Lakini baada ya kuingia kwenye ile juisi nikakutana kuna ushindani mkubwa, ndio changamoto ambayo imenisumbua. Sasa je, niendelee kuuza kijijini kwangu hiyo eneo langu au mtaa wangu hiyo juisi, au mimi nifanye juisi ambayo ninafanya packing kama alivyokuwa anafanya Mama Bina, yeye anapaki alafu watu wa basi wanaondoka naye. Kwa hiyo wote wanajiona watengeneza juisi, lakini yeye Mama Bina ame advance, ameangalia changamoto ya watengeneza juisi ni wengi, yeye Mama Bina akaona apaki, lakini anapopaki hauzii hapo, anapeleka kwenye mabasi, mabasi wanaondoka. Kwa hiyo changamoto inaweza ikafanya fursa yako ikawa kubwa, kwa sababu utapata akili ya kubuni na kuisimamia fursa yako. Lakini labda niendelee kugusa pointi ya pili katika upande wa fursa. Fursa inahitaji hatua. Yaani unapoona fursa usibaki kuisema jina, inahitaji uifanyie hatua za vitendo ili ile fursa ionekane maana yake. Kuna watu wengine huwa wanasema tu kwamba unajua ukienda Singida sasa hivi hamna mchele. Alafu akimaliza kusema hivyo anasema kweli bana hamna mchele sasa hivi wale hadi pale kuna kiangazi, alafu story inabaki hapo. Lakini yule mjasiriamali au mfanyabiashara akishatamka neno kuna uhaba wa mchele pale, tayari amenyanyua simu kumuuliza labda kama ni Masunga yuko Shinyanga, Masunga huko bei gani mchele sasa hivi? Huko ndio kupiga hatua kwenye fursa uliyoiona. Huko kuna bei gani? Au kuna shilingi 1500 kwa kilo, lakini Singida kuna 3200. Oh, hii ni fursa. Hatua ya kwanza inaanza kuchukuliwa kwa mtu yoyote ili kuweza kuifata. Yaani fursa si kitu, fursa ni kauli utaitamka, lakini unaweza ukatamka kati ya watu 15. Kuna mtu mmoja akaichukulia action, wewe ukabaki umesimama, alafu kesho ukaanza kulaumu, mimi nilisema wazo langu, amelichukua wazo langu huyu. Kama ulilisema, kwa nini ukulifanyia hatua? Kwa hiyo fursa ni kuchukua hatua ya kile ambacho umeona ni changamoto kwa sehemu husika. Lakini pia nataka kuambia katika suala la kufuatilia fursa, katika suala la kuona fursa, sio suala la elimu, sio suala la asiyesoma, ni swala la kuchukua hatua kwa mtu wa aina yoyote, mwenye degree, mwenye diploma, mwenye masters, ni mtu yoyote, hata kama ni mkulima wa nyanya, kama amegundua hizi nyanya nikibeba zitaenda, atabeba, amekava fursa na tayari ametengeneza mabadiliko yake. Na hizi fursa tunazijuaje sasa? Hizi fursa kwenye pointi ya tatu yangu, fursa hizi tunazisikia kwa kuzisikia mtu anaongea au watu wanaongea, lakini pia kwa kuona. Unaweza ukaenda sehemu ukaona kwamba kwa mfano Sasa hivi wote tunaelekezana kwenda Dodoma. Kwenda Dodoma kukutana, kuinteract na watu wengine. Lengo la sisi kwenda ni kwa sababu tukakutane na watu wengine ili tukaone fursa, tukasikie fursa, maana tutafundishwa kwenye workshop zetu na tutasikia hivi kumbe kuna fursa ya kwenda na hiki. Lakini kuna kuona, unaweza ukamaliza workshop zako jioni ukatoka kutembelea mabanda, utakutana na watu wa kila aina. Mwingine anatengeneza viatu, mwingine anatengeneza mkanda, mwingine anatengeneza hiki, mwingine anafanya hiki, mwingine anasaga dawa, mwingine anasaga juice. Tayari umeona, na wewe unasema kwa ukanda wetu wa kule Mara, mbona hakuna kitu kama hiki cha kusaga dawa na watu wanapakiwa na wanagombania kwenye laini? Unarudi Mara, unaenda kutengeneza kiwanda kidogo cha kutengeneza. Tayari umeiona fursa kwa macho. Lakini pia kuna kuona, kusikia, kuna kugusa pia kwa vitendo. Tunategemea kufanya washe zetu zote Dodoma kwa vitendo. Kama ni habari ya utengenezaji wa product za viwanda vidogo, zitengenezwe kwa nadharia na tuone. Kwa hiyo unapoona tayari unaona kumbe hata mimi naweza. Kama nimeweza kujifunza siku 3 na nimepata labda utaratibu 1 2 3, nimefanya kwa vitendo mwenyewe, nikagusa, nikaona, nikafanya, kumbe inawezekana. Kwa hiyo nataka kuambia katika fursa ambazo tunazizungumzia sana, ninatamani wajumbe au wote mlioingia humu ndani ya grupu la leo kwa ajili ya mada hii, karibieni Dodoma ili tuweze kuona fursa, tuweze kusikia fursa kutoka kwa wakufunzi wetu, lakini pia tuweze kugusa kwamba na mimi nimejaribu kama mwanafunzi, tusikomee fursa kuitamka kwa maneno na tukasimama. Asilimia kubwa, na huwa ni watu namba moja kulaumu, wanaosikiliza fursa na wasiseme. Wanasikia fursa na wanabaki kusema mdomoni, lakini ukiwauliza ehe, ulifanya hatua gani? Anakwambia oh, unajua kwanza mimi sina mtaji, alafu sisi hiyo hatujafundishwa. Anaanza sababu za kujidefense, lakini hakuthubutu kuianzisha, kuifuatilia ile fursa. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ambayo inatuumiza, lakini sasa tunaenda kwenye change, tunaenda kwenye mabadiliko, na ndiyo maana tumeandaa kwa mwaka huu kongamano ambalo litagusa watu wa aina yote. Lakini pia huko katika fursa hizi tunaenda kubadilishana maarifa ambayo sasa kuna watu ambao wengine sio hata wa imani yetu, lakini ni maprofessional wa vitu fulani. Tunaenda kubadilishana, kutengeneza mtandao. Tutakapoingia katika eneo la Dodoma ni kwamba unaweza ukafika pale usipende kujifunza, yaani ukaenda mle ndani ukamsikiliza, lakini asikuvutie, na ukatoka ukazunguka kwenye mabanda ukakuta mtu anafanya kitu ambacho ndio moyoni kimekugusa. Hiyo ndio fursa yako wewe. Chukua namba, chukua kadi, na huyo ndio anakuwa mwalimu wako wewe, ambaye atakuvusha kwa hatua ambazo wewe unatarajia kuzifanya. Kwa hiyo ninajua ni sehemu ambayo tumeandaa watu wengi watabadilishana maarifa. Yaani maarifa yatafanyika kwa vitendo na watu wengine wataona. Lakini pia kutakuwepo na zana za kazi. Tunapozungumza kwamba kuanzishwa kwa viwanda vidogo, kuna bwana mmoja, huyo ni miongoni mwa watu tunaotarajia watakuwepo, anaitwa Mtanga, nafikiri mnamfahamu. Mimi nilijaribu kuvisti kwa mawasiliano, nikataka anionyeshe kila kitu anafanya. Anatengeneza viwanda vidogo vidogo visipopungua 100. Yaani ukisema kiwanda cha sabuni kipo, cha kukamua alizeti kipo, ukisema cha kutengeneza chokaa kipo, ukisema sijui cha kufanya nini kipo, sijui kutengeneza mkaa kipo. Sasa wewe kati ya viwanda 100 vidogo vidogo umezunguka kwenye maonyesho, kweli ukoswe hata kimoja cha kwenda kufungia kwenye geti la kwako, hata za uzalishaji wa mayai tu, na wewe ukaingia kwenye mfumo kwamba niliona fursa ya eneo langu hakuna mayai, nimechukua kiwanda kidogo cha mayai, nimefunga, sasa hivi nimekuwa supplier wa chuo fulani, wa hoteli fulani, wa sijui sehemu fulani, wa choma chipsi, wanachukua mayai kwangu. Kwa hiyo huyu Mtanga nina tayari tumeshaongea naye, nafikiri atakuwepo, lakini nimemuomba ikiwezekana tutaangalia jinsi gani hata vile viwanda vidogo vidogo, mashine ndogo ndogo zinazobebeka zibebeke zifike eneo la tukio. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akapita kote huko asifurahie, lakini akafika kuangalia vitendo vya mashine, moyo wake ukaridhika, ukasema ah, Kumbe inawezekana mimi na eka moja pale ya ardhi, kumbe inawezekana nikafunga mashine hii ndogo ambayo imetengenezwa na tena ni Mtanzania ametengeneza na inafanya kazi. Yaani hiki ninachokiongea, ninakiongea kwa matamshi, lakini ninakiongea kwa kukifuatilia kama ni kiongozi wa uwekezaji. Kuna mtu mmoja yuko Kahama, nimemuunganisha na Mtanga, ameweza kununua mashine ya kutengeneza sabuni ya maji, kutengeneza sabuni ya mche, kutengeneza, na mimi nimeenda kukagua. Jamani, hivi vitu sio tunaongea vya kwenye makaratasi na story na kwenye simu. Mimi nimekwenda, amefungiwa mashine. Sasa hivi watu ndio wanaleta oda, nitengeneze sabuni box 20, box 50. Sio yeye anatafuta watu, watu wanaleta oda. Na mtu huyu aliyeweza kufanya hivi ni Mkristo, ni mwenzetu, na anatengeneza hivi viwanda na watu. Haya, mtu mmoja ameniomba nikamuunganisha naye, yuko Geita, anaye anaomba viwanda. Mtu anafanya biashara na tayari anafanya viwanda. Kwa hiyo kuwepo katika kushiriki maonyesho haya, natarajia zana hizi zitakuwepo na tutaziona live, na hicho ndicho ninachowakaribisha sana watu waweze kuja katika maonyesho haya, ili hivi vitu viwe kwa vitendo na hivi viwe changes ya sisi Waadventista na wasio Waadventista kutuona kwamba hivi kumbe sisi vision yetu tunapozungumza nguvu za maarifa ni kwamba ndani ya Waadventista wa Sabato tena wana ATAPE kuna watu ambao wana elimu za tofauti tofauti nyingi, na sisi tumeamua kuzitumia sasa, ndio tunatuletea impact hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa fursa katika mada yangu ya fursa na matarajio, ninawatoa sasa, nimewahamisha kutoka kwenye nguvu ya maarifa ambayo ni ya wataalamu fulani fulani ambao ndio hao wamekuja wameona fursa, lakini sasa naenda step C ambayo sasa baada ya fursa hizi ni nini tunachotarajia? Ndio sasa unaenda kukutana na fursa na matarajio. Tunatarajia kupitia elimu na talanta na vipaji mbalimbali vya hao wanataaluma ambao tulionao ndani ya kanisa, tulionao ndani ya kanisa, ili waweze kukuza hizi fursa zetu, fursa ambazo wameweza kuziona, waweze kulitegemeza kanisa. Sasa hayo ndio matarajio tunayotegemea. Hawa hawa walioko wataalamu wetu ambao tumewaona katika nguvu ya nini? Nguvu ya maarifa, wametoa maarifa yao, wameishi, lakini sasa wameenda zaidi, maana wamefuata fursa zilizopo ndani ya nchi. Wameamua kutembea na fursa zilizopo ndani ya nchi. Wameamua kujitanua na kuona kwamba sisi sio maskini. Sasa ndio watu ambao sasa wanafika na kushangaa, mtu mmoja mmoja anasema mimi nitajenga kanisa, mimi, na ndivyo ambavyo tunalitegemeza kanisa. Na hata kanisa linatuona kwamba kumbe tuna chama ambacho ni kina wasomi, kina wataalamu wa mambo fulani, wamefikia wakati sasa wame advance na wana fedha, wanafanya mambo fulani. Lakini pia hata chama, matarajio ambayo tunayategemea, wana ATAPE hawa au wanachama hao tunaokuja kuwafundisha hapa, wakabadilika, wakaanza kufanya vitu kwa vitendo, wakakuza mitaji yao, wakawa na mitaji. Ndio hao tunategemea hata kituo chetu cha mvuto, Center of Influence, ambayo iliyopo Dodoma, siko kwenye project ya kwanza ya ujenzi, ndio hao ambao watatoa mchango. Kwa hiyo mimi na imani matarajio yetu, watu hawa wakibadilika, hata kituo chetu cha mvuto kitajengwa kwa muda mfupi, sio kiwe kituo cha historia kwamba toka tumeweka msingi tumejenga hilo eneo miaka 50. Sasa miaka 50 wewe utakuwepo? Kwanza hata Mama Bina atakuwa hayupo. Miaka 50 tunajengaga tu, yaani tunajenga miaka 50, unajenga ukumbi, haujajenga kitu kingine. Ni kwa sababu tuna fursa tunaziona na tunazitamka kwa maneno, lakini hatupigi hatua. Kwa hiyo matarajio ni kwamba tukipiga hatua kwenye hizi fursa tutaweza kulitegemeza kanisa, lakini pia tutategemeza na chama, lakini pia tutaleta mabadiliko ya wanachama kiuchumi. Tunapofika hatua ya kuzungumzia wanachama 15 waliopo wamekaa kwenye kanisa fulani, wanachama wa ATAPE ambao wameziona fursa na wanafanya kazi usiku na mchana, wanafanya kazi, ndio hao ambao watakuwa kiuchumi wanaonekana ni wakina nani. Yaani ukienda kanisa la Magomeni unasema wakina nani wana fedha, yaani sio unawataja, wapo tu watataja kwa sababu watafanya kazi ya Mungu kwa kiwango cha juu, na utaona kwamba watu wamebadilika kiuchumi. Sasa hii siri ambayo sisi tunaanza kuipata kama wana ATAPE, tukiibeba tukabadilika, ni kwamba tutaleta kwanza mabadiliko yetu ya kiuchumi yataonekana bila kutajwa, bila kusimuliwa, mtu atabadilika, maana watu wataona.
Lakini pia makanisa yatafurahia, maana yameona watu hawa kwa kuona fursa, matarajio yake wameona makanisa yanabadilika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba hata chama kwa kutegemea wanachama hao waliopata nguvu, walioangalia fursa na wakachukua hatua kwa kupitia haya makongamano yetu ambayo tumeyaandaa, na tutaendelea, sio yatakomea hapo, mwaka hadi mwaka tutakuwa tukipeana historia, bado tutakuwa na uwezo wa kufanya project za chama cha ATAPE kama wanachama wa ATAPE ambao tuliobadilika, tukiwa na level nzuri ya kiuchumi, tutaendelea kufanya mahubiri. Sasa hivi tunafanya project moja ya mahubiri ambayo tunafanya, tunalipia airtime kwa mifuko ya kuombana michango ya wanachama moja mmoja. Lakini nataka kuambia kama tutabadilika katika kufuata fursa na kuzifanyia kazi, tukibadilika, mimi najua tutaongeza na project ile ya ujenzi wa makanisa na kupaua, itakuwa ni project namba 2. Lakini bado tutaona haitoshi, tutaomba na project zingine. Hayo ni matokeo na matarajio tunayotegemea kama wanachama watabadilika na kuamua kufuata fursa na kuzisimamia fursa kama nilivyoweza kuzieleza hapo nyuma. Ni ukweli halisia ni kwamba mtatulalamikia na kusema viongozi, kwa nini tuna project moja ya kuhubiri tu? Tunataka ya kupaua makanisa, lakini pia tunataka hata ya kuhudumia vituo vya afya kule. Tulifanya tu project moja ndogo ambayo tumefanya kwenye maonyesho ya kwenye mahubiri. Tuliweka wiki ya kutoa huduma bure, tukakusanya madaktari wetu ambao ndo hao ambao tunazungumza watu gani? Watu wa maarifa wa chama cha ATAPE, wakaja wakaweka kambi mbili. Nataka kukwambia aliyeshuhudia akiwa humu ndani anasema, sisemi uongo, watu wanahitaji jumbe, wanahitaji injili kwa kupewa huduma kama hizo. Sasa kama tukiwepo na mabadiliko, tumebadilika kiuchumi na uchumi tunao na tumeushika na fedha tunazo, sisi wenyewe ndio tutawadai viongozi wa chama, tunataka mtupatie vituo tuhudumie afya, tunataka mtupatie majengo tukajenge, tuwezeke makanisa, tugawe makanisa, lakini pia tutaendelea kuhubiri, na wala sio mara moja kwa mwaka, tutahubiri hata mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo hayo ndio matarajio ambayo ninayaona baada ya kuwa na fursa ambayo tumeenda nayo, lakini pia imetuonyesha na itatuonyesha matarajio makubwa. Lakini ninaomba nisiwachoshe. Baada ya kusema hayo, naomba niweke break tena ili niweze kupata nafasi ya maswali, nyongeza, maoni mbalimbali, au kuna sehemu nimeitaja kwa uchache, lakini kuna mtu anaweza akaitaja kwa mapana na urefu ikaonyesha kitu fulani. Kwa hiyo mwenyekiti wangu Mama Bina, ninaomba niwasilishe mpaka hapo, nikaribishe kama kuna kuwepo na nyongeza au kwa mtu yeyote, kuna mtu yeyote amepata swali, amepata kitu fulani, kwa sababu hii fursa ya leo mimi naiona ni ya pekee, na tukiwa na fursa hizi nyingi katika kanisa letu, tutakuwa tukiulizana na tukipanuana kwa upana na tutakwenda mbali kuliko tunavyofikiria. Asante mwenyekiti wangu, karibu.
Amina. Yaani hapo ungeita wito tu, ungeweza kubatiza wa kutosha. Jamani, tuna muda mwingine tena wa kutoa maswali, wa kuchangia wazo ambalo unasema hili nitalisahau. Tafadhali tuonyeshe reaction ya kunyoosha mkono au tuwashe tu mic, ufungue mara moja, unaweza kuongea. Najaribu kuangalia kama kuna imefungua. Mwenyekiti Wilson amenifungua macho.
Karibu.
Kumbe nguvu ya maarifa unaweza ukaelimika ukaelimika, lakini kama haitakufanya uweze kuishi, basi hiyo sio nguvu ya elimu uliopata wala maarifa ulionayo. Ile hatua ya kukufanya uweze kuishi. Ninadhani malo la vijana, zungumze na vijana wetu ambao wanatembea na vyeti mfukoni wakisema kwamba serikali haijafanyia hili wala lile na wazazi hawajafanya hiki wala kile. Jamani, hapa ni kufunguka macho kabisa. Lakini pia ninaangalia alivyokwenda hatua kwa hatua, kwamba kuna maarifa, kuna fursa. Lakini ukiongea tu naongea tu, hatua lazima ichukuliwe, lakini matarajio ni nini? Sasa hapo mwenye kuongezea ni nani hapo? Mpaka tuombe kazi ziongezwe kwa wanaATAPE. Hapo hapo nimepapenda. Yaani sio tulalamike kwamba jamani sasa michango tena. Yaani kikapu kikipita tu mwana ATAPE anasema bahasha yangu Imesha transfer imekwenda benki, anaweka tu kale ka slip pale ili apate receipt, lakini haimsumbui wala hatoi kwa maringo, lakini sasa Mungu amembariki, ametumia maarifa aliyonayo, amechukua hatua na matarajio yamefikiwa. Haleluya. Nadhani ukimya unaniambia kwamba mwenyekiti, fika mwisho kabisa, endelea, malizia funga, alafu tutapata comments mwisho.
Okay. Basi
Ya, kwa sasa hivi kuna kama dakika 7 kufika saa 4.
ninashukuru,
Kwa hiyo nadhani ukimalizia itakuwa rahisi zaidi. Nadhani watu wana
nashukuru kwa sababu tulianza kwa wakati, lakini pia nimeweza kuzungumzia hivi vitu kwa kumaanisha kwamba vitu vyote hivi tunapozungumza nguvu ya maarifa ni kwamba tunaieleza jamii tuna maarifa kiasi gani kama Waadventista. Tunaieleza jamii si kwa maneno. Wakati umebadilika sasa, tunatakiwa tuwaonyeshe watu kwa vitendo. Maarifa yetu tuyaweke kwa vitendo. Kwenye kanda zetu umefika wakati wa kwamba tunaweza tukaandaa hata siku moja, hata siku mbili, wataalamu wa jambo fulani, wanasheria wa ATAPE wamekusanya watu kwa ajili ya kuwafumbua, kuwaonyesha sheria na haki za wananchi. Yaani tuache habari ya kuongea na kukaa, ili ionekane tunawekeza nini, tukawafundishe watu. Yaani tufanye kwa vitendo. Wana ATAPE wakanda fulani ambao ni madaktari wameamua kwenda kutoa masomo ya ushauri wa kiafya. Wanaweka senta yao, hata kama sio wanatibu, lakini wanatoa ushauri kwa vitendo. Hayo ndio maarifa ambayo sasa hivi tunatakiwa tubadilike na tuyafanye tena kwa vitendo. Watu fulani, wataalam fulani, wajasiriamali wameamua kufanya market yao moja. Leo wanaenda kufanya market karibu na stendi au karibu na soko, wanafanya market ya masoko yao, wanauza product zao, wameweka sehemu kituo, wanafanya hata kwa wiki mara moja. Yani ile inakuwa kama soko la mara moja, watu watakumbuka na watakuwa wanasema hivi wale Wasabato hawaji tena. Yani hilo neno tu Wasabato linatosha kufanya kazi ya Mungu, wala haihitajiki tuwashe maiki tena kutafuta kuhubiri watu. Kwa hiyo haya maarifa ambayo tulionayo tuyatumie kujirisha, lakini kumudu maisha yetu, kuweza kumudu maisha ya kanisa, lakini tuweze kumudu hata maisha ya chama ili chama kiende mbele. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana, na kama kwa kusema ninawakaribisheni sana kwenye kongamano ambalo limeandaliwa kwa kugusa kila kona ya maisha, na tunahitaji changes, tunahitaji kupata. Ndio maana tumeweka usajili wa kwamba mtu amejisajili kwa biashara yake. Tunahitaji tufanye mabadiliko. Habari ya kusema tumeweka fomu watu wajisajili kwa biashara zao, kesho huyu mtu, kuna mtu mmoja kama mmemfuatilia kwenye grupu analalamika kutaka hata isimamie kumdhamini, anapata wateja, lakini sasa inafika pointi wale wateja wanasema wewe ni nani? Hata pe inatakiwa basi kusimamie ili tujue kwamba wewe ni nani, unatuuziaje na unaletaje. Na anaomba jamani, mniambie hata nilipie hiki ili tu mimi nikiwa nafanya hata hela yangu hiyo inafikia kwenye akaunti yenu, baadaye mnanipa mimi nifanye biashara. Kwa hiyo ninataka kuwatia moyo wanachama wenzangu, mabadiliko tuliyoyaandaa katika kongamano hili ni ya tofauti, na ndio maana tunafanya usajili ambao ni wa kuandika biashara zako. Tutaenda kukusaidia katika biashara zako, lakini pia tutajua wewe una biashara zipi ambazo tunaenda kuingia na wewe kwenye kongamano letu, lakini pia itatuonyesha. Sasa wito wangu kwenu, ninawaombeni sana, kama ni watu ambao sasa tunahitaji changes, cha kwanza tulipie viingilio. Kwenye kanda zenu tumeruhusu magrupu ya mkeka yapite. Tulipie viingilio vya kongamano hili ili miundombinu ianze kutayarishwa mapema. Maana tuna tabia ya kuchelewa kulipia viingilio, tunalipia dakika ya mwisho. Yaani tunalipia viingilio imebaki siku moja. Ukifika unaanza kusema mimi mbona mmeniweka kule mwisho? Mimi mbona hamjanipa t-shirt? Sasa miundombinu imetengenezwa wakati gani? Wakati tumeongea ulipie kiingilio, uchague package, hujachagua. Mwezi umeisha, Tumetangaza, lakini inafika imebaki siku 3 tena unatuma mwenyekiti, naomba nikutumie hela yangu hii hapo, tena kutumia wewe. Weka kwenye akaunti, unatumia mimi niipeleke wapi? Ni kwa sababu una hofu tu kwamba utakosa eneo. Sasa tunaomba lipieni, akaunti iko kwenye matangazo yetu, lipieni viingilio, chukueni nafasi, kuna fursa ambazo zipo za kuchukua mapema, lipieni ili kamati ifanye maandalizi ya kutosha, ifanye miundombinu ya kutosha, ili mtu inapofika wakati wa kuhudhuria kwenye kongamano, kuhudhuria kwenye maonyesho, anafika anakuta vitu vyake vyote vimekaa katika mpangilio ulio wa kielimu, mpangilio wa maarifa, sio mpangilio ya kama watu ambao hatuna professional. Tunaweka vitu vyetu katika mpangilio sahihi. Kwa hiyo ninatoa wito huo na naomba lai wote mliohudhuria humu, na ninajua ni mabalozi wa kanda wengine, mabalozi wa kazi zao, naomba chukueni nafasi, ombeni fomu kwa viongozi wenu, chukueni matangazo, tangazieni watu, tunataka tushiriki na watu tofauti tofauti. Lakini cha pekee ambacho tunaendelea, naomba nikiseme, lakini nisijakiweka, usije ukakikosa au ukakipata ukasema mwenyekiti alisema hiki bado hakijapata ruhusa vizuri, lakini tunatarajia tupate wataalamu wa kutoka China wa viwanda ambao tutakuwa nao pale kwa ajili ya kufanya nao kongamano hili. Wachina hao bado hatua zinaendelea kufanyiwa, ndio maana nimewaombeni msije mkanikoti mkasema ulisema watakuwepo au labda wamekwama kwa jambo fulani, lakini lengo letu ni hilo, tunataka tubadilishane nao uzoefu wa viwanda vidogo vidogo, wa biashara, wa network za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunategemea hilo na tunaliandaa, bado linafuatiliwa, na likiwa na tija na likikaa vizuri, ni mtu utafurahia kwamba hujapoteza muda wa kuja kwenye kongamano letu. Asante, naomba niwasilishe, niendelee kupatia watu nafasi sasa, wenye maoni yao, wenye maswali yao, ili nisiwabane muda wote nikaubeba mimi. Wenye maswali yao, wenye nyongeza zao, Mungu awabariki kwa wasilisho hilo. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana Mr. Wilson, mwenyekiti wetu wa uwekezaji. Kwa kweli umekwenda ile marathon niliyozoea kusikia kwenye vikao vyetu, hakuna ulichobakiza nadhani, lakini sasa ni wakati mzuri kabla hatufunga wazo, ninaomba tafadhali usiondoke na dukuduku. Najaribu kuangalia kwenye chats kama kuna chochote mtu ameandika, sijaona, lakini kuna vitu vinatajwa hapa na naomba ninavyozidi kuendelea kuongea, naomba mnyoshe mikono au mwashe mic tu kama utataka kuongea. Kuna kitu ambacho mwenyekiti ametueleza hapa, ametoa yale madondoo 6 akitoa briefing kwamba kuta na hasa kwenye sehemu ile ya presentations ambazo zitafanyika, vyote ameelezea. Fursa itakuwaje, kilimo kimegusiwa, nasikia na kuku pale wamegusiwa, viwanda vidogo vidogo, ni mifugo ni pati ya kuku Uchumi wa mtaji mdogo, yaani kama una 100,000 usije ukasema hiyo hela haitoshi, nenda kafundi ya kuifanyia shughuli. Biashara kifedha, hatuwezi kwenda madukani sasa kusimama kule Dina Flowers. Tumeambia tunaweza kufanya hata biashara tu za kifedha, una na hisa unakaa inaingia tu kila mwisho wa mwezi. Haya, na tukaelezwa jinsi ambavyo ni kuingia, unaweza kuchukua form na ujiandikishe kwa shilingi 50,000. Jamani, jamani, tangazo nililotuma kwenye magroups lile la fursa kwenda China pale ni dola 2,500. Sasa hivi China italetwa hapo hapo, wajuzi wote wataletwa pale kwa kiingilio cha shilingi 50,000. Na sasa hivi wale tulio Dar es Salaam kuna SGR 31,000 mpaka Dodoma. Tutatafutiwa mahali pa kulala ambapo ni nafuu. Mimi na hakika wenyeji watatuonyesha mahali ambapo ni nafuu, na ukikaa pale huwezi kujuta. Hujafikisha hata dola, I don't think itaenda hata dola 200, lakini utakuwa umekula, umekaa, umetembea, mkaangalia maonyesho. Hapo ni jinsi ya kuingia forms, na pia unaweza kuwa sponsor. Unajua ukitangazwa kwenye vyombo vya habari, hata umetulia tu hapa Dar es Salaam, Mama Bina ameshachoka choka akashindwa, lakini labda nikaweka Dina Flowers ikawa inatangazwa kule kila wakati, watanitafuta. Kwa hiyo kuna fursa nyingi hapo zilizoonekana na ametaja dondoo zote.
Na akaja kuexpound pia kwamba huku ni kitu gani ambacho hii hasa kwamba fursa maana nini, ni kuchukua hatua. Jamani, tukachukua hatua. Unajua kweli kuna vitu vingine hata mimi nasikitika, nimeshakuwa umri unaenda, lakini kuna vitu nimesema hiki nitakifanya, hiki sijachukua hatua. Wewe ukiangalia unasema mbona hili wazo ni lile la kwangu kabisa, huyu amefanya, lakini kwa sababu sikuchukua hatua. Sasa kabla hatujachelewa jamani, na umri wenu ni mdogo, nenda fika pale, determine kabisa kwamba ninakwenda kujifunza kitu fulani, chukua hatua kama tulivyoambiwa. Alafu mwisho anasema kwa sio kwa faida yako tu, ni kwa faida pia ya kanisa, ni kwa faida ya chama na kituo chetu ambacho tunakifanya pale, ambacho tumekianzisha pale. Tuwe watu ambao ni watu tofauti, ambao tunaweza kujitegemea kwa maarifa ambayo tunayo. Niwape siri tu, tunatayarisha mkutano mkubwa kwenda Singida. Wanawake wote nchi 11 za division zitakuja pale Singida. Kuna kituo chetu cha Ititi pale, na tuko busy sasa hivi, tunabuku mahali pa kulala na nini, lakini wageni wanatoka mbali, wametuma agents kule Singida. Ninasema tu na Watanzania wenzangu tena, labda niseme kwa sauti ndogo, wako wametuma agents kutoka Uganda, kutoka nchi nyingine kutafuta mahali pa kulala. Sisi hapa bado tunatafutana. Ukimwambia mtu umepata mahali pa kulala, tumeambia mama Bina, wewe unapafahamu mahali tutakapolala. Yaani Watanzania wakati mwingine mpaka unataka kulia, unasema Wakenya washatuma agents kupata mahali pa kulala, sisi tumetulia, wanauliza hizo meza za kutangazia vitu vya biashara ziko wapi? Sisi tuko hapa kupakia tu SGR tufike Dodoma, Dodoma tuende Singida na mizigo yetu na furushi zetu tukauzie wageni, watakuja kwa maelfu. Wakenya wanakuja kwa mabasi mengi. Sasa mwenyekiti, nakuahidi kwamba nitakwenda kutangaza kule, Mungu akipenda, nataka niwepo kule, niwaambie wale kule sasa wote tulio kule tuje Dodoma. Kwa hiyo msipolipa kiingilio mapema, sisi tarehe 10 mpaka tarehe 10 na ngapi, 10 mpaka 15 tutakuwa Dodoma, wana wote wa division nzima ndani. Huwa wakati mwingine wananipa ka chance ka kufanya ujasiriamali. Nikitangaza utashangaa wale wamama wale watarudi tena kwenye kongamano letu wakatuacha sisi hapa. Kwa hiyo tukazane Watanzania, hii ni fursa, mwaka huu tutabadilika kama kiongozi alivyosema. Mimi niachie tu hapo kwamba kwa sababu na mimi ni mtoto wa mchungaji, naweza nikawabatiza humu humu, lakini usikose Dodoma, tubadilike, urudi kiwanda fulani, kamate huyo mtu mmoja atakayekuja useme huyu ndiye aliletwa mpaka hapa, huyu ndiye nitaanza naye biashara, au mwingine aliye huko Kahama yeye alete gold huku, sisi tutafute wauzaji, alafu na yeye tumpelekee vitu kutoka Dar es Salaam. Yaani hapo ni mahali pa kwenda. Mungu awabariki sana. Naona kwenye chat kuna comment. Napongeza walioleta wasilisho. Asante sana. Naona Likani umetoa pale wasilisho lilikuwa nzuri kwa wetu. Asante sana kwa hiyo, kwa sababu anahitaji connection. Huyu alikuwa Mugeta, alafu Likana amesema nawapongeza wasilisho zuri, ila tujitahidi kwa sisi ambao tumepata hii fursa tuwajulishe wale wote ambao hawajashiriki. Kwa kweli nimesikia fursa nyingi, mweke mwisho wa kupokea viingilio. Wow, wazo zuri. Jamani, kufikia hapo sijaona mtu anayewasha mic yake. Naona umeeleza vizuri mno kiasi kila mtu ame tu. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti Ntahondi, bado upo kwenye grupu? Ninamuona hayupo. Ntahondi naona hayupo. Mr. Machaine, unaweza kutuletea ombi la kufunga?
Naam, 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 naam.
Pia kutoa comment, ukajitambulisha pia.
Asante sana Mama Bina, namshukuru mwenyekiti wetu wa leo.
Na Mama Kajuni.
Nashukuru kwa wasilisho zuri la mwenyekiti wa Uwekezaji Taifa. Naamini hizo sloti tutazitengeneza, tutazitengenezea flyers kwa ajili ya kusambaa ili watu waone atapata square mita ngapi kwa shilingi ngapi, atapata tenti kwa shilingi ngapi.
na tusambaze kwenye magrupu yetu ambao hawajaweza kufika hapa waweze kuona pia. Lakini naitwa Machaine Philemon, ni mkazi wa Dodoma, lakini ni kiongozi wa mawasiliano ATAPE Taifa na ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya kongamano ambalo tunalifanya mwezi wa Oktoba. Asante sana mwenyekiti wa leo, nakushukuru na kupongeza ndugu yangu Wilson kwa wasilisho zuri. Kama hamna cha ziada, kama ulivyonipa fursa hii adhimu ya kusali, tunaweza tukaomba kwa ajili ya kuhitimisha kipindi.
Jamani, nimemwona mjumbe wa taifa Mama Kajura, na yeye anaweza pia akawa na nafasi basi hata atusalimie tu. Nimemwona Mama Kajura akiwa humu ndani.
Mr. Machaina, tunaomba utuombee.
Asante, tuombe. Mtakatifu Baba Mwenyezi uishie hapa juu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa hii ya leo ambayo ni fursa njema ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa ajili ya malaika wako ambaye ameweza kutuongoza na kumwongoza kiongozi wetu kwa ajili ya kuwasilisha masuala haya ambayo tunajiandaa kwayo kwa ajili ya faida yetu sisi tulio wanachama wa ATAPE na faida ya watu wengine pia. Tunaamini kwamba kadri ulivyoendelea kuwa pamoja nasi katika maandalizi, utaendelea kuwa pamoja nasi tunapokamilisha, ili kusudi kile kilichokusudiwa kiweze kufikiwa kwa mafanikio makubwa na matarajio yaliyo ya hali ya juu, lakini sifa na utukufu tuweze kurudishia wewe. Tunapopumzika usiku wa leo, tusaidie kufanyia kazi yale tuliyosikia, kila mmoja kuwajibika kwa nafasi yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tupe afya njema, utupe ushirikiano, utupe kushirikiana kwa dhati ili tuweze kufanikisha swala hili. Ndivyo niombavyo kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.